Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Jeshi la Polisi kupitia msemaji wake DCP David Misime linachunguza picha mjongeo inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha watu ambao wanajaribu kumkamata na kujaribu kumuingiza kwa nguvu ndani ya gari Bwana Deogratias Tarimo ambaye ni mfanyabiashara na mkazi wa Kibaha mkoa wa Pwani. Tukio hilo liliripotiwa na yeye mwenyewe katika kituo cha polisi Gogoni jijini Dar es Salaam Novemba 11, 2024. Kulingana na ushahidi uliowasilishwa kituoni hapo na yeye mwenyewe ni kwamba chanzo cha tukio na kinachomsukuma kufika katika hoteli ya Mövenpick iliyopo eneo la Kiluvya jijini Dar es Salaam ni kufanya mazungumzo ya biashara ambayo amekuwa akiwasiliana kuifanya na alokuwa anawasiliana nao toka Oktoba 25, 2024. Jeshi la Polisi linahakikisha litawakamata watu waliokuwa wakijaribu kumkamata na kujaribu kumwingiza kwenye gari kama inavyoonekana katika picha mjongeo huo, kulingana na ushahidi ambao umeshakusanywa na unaendelea kukusanywa ili hatua zingine ziweze kuchukuliwa kwa mujibu wa sheria, kwani hakuna aliye juu ya sheria.
Enda kuuawa! Enda kuuawa! Ai! Enda kuuawa! Saidiani, enda kuuawa! Kama msasi hapo tutakuua. Hamna! Saidiani! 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 Mama saidiani na Gogoni. Twende Gogoni. Twende Gogoni. Eh! Saidiani! Tutakupata.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.